Mheshimiwa Bashe, jiandae Mheshimiwa Chaweni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. La kwanza nitatoa maoni, nitachangia katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, taarifa ya CAG imeongelea eneo la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli findings za CAG kwenye eneo la miradi ya ERPP na hata iliyokuwa miradi ya DADIPS ni sahihi. Na ripoti hii ya CAG ndio imekuwa msingi mkuu wa sisi kufanya mabadiliko katika Tume ya Umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya ERPP ambayo Mheshimiwa Deus ameitaja ni miradi ambayo ilikuwa funded na World Bank, na mfumo ule wa funding ulikuwa unaamua wenyewe namna ya kuwapata hadi wakandarasi. Hili ni jambo la kwanza. Wizara tumefanya mabadiliko, sasa hivi ni sisi ndio tuna design namna gani external funding ziende kwenye miradi ya umwagiliaji, na hatutotekeleza mradi wowote wa umwagiliaji ambao hauna feasibility study wala detailed design. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii ya DADIPS na ERPP kwa mfumo ulivyokuwa, tume ilikuwa makao makuu, na sote tunafahamu katika bunge hili, mimi nimekuwa mbunge toka 2015, tumepitisha bajeti mbalimbali za Wizara ya Kilimo, tulikuwa hatutengi fedha za usimamizi wa umwagiliaji, na sisi ndio tulikuwa tunapitisha fedha. Meneja wa umwagiliaji wa mkoa kwa mwaka anatengewa milioni 2. Tunatarajia muujiza. Sote tukiri, hatukuweka concentration kwenye irrigation as a country for a very long time. Kwa hiyo tuchukue yale matokeo ya nyuma kama lesson wakati tunafanya reform. Serikali inafanya nini? Sasa hivi tunaajiri mainjinia 350. Kila wilaya tutapeleka injinia wa umwagiliaji, na Mheshimiwa Rais mwezi wa 3 atazindua magari ya Tume ya Umwagiliaji kwa ajili ya kupeleka katika kila wilaya ili tuweze kusimamia miradi ya umwagiliaji na fedha tunazopeleka katika eneo la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo nataka niseme, na Mheshimiwa Katani ametoka, na hapa tumekuwa tunajadili, je, bei inayoonekana sokoni anaipata mkulima ama haipati mkulima? Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya survey kama wizara na tuko tayari kusubmit ripoti mbele ya bunge hili. Mkulima wa mpunga msimu wa 2021 na msimu wa 21-22, bei aliyoipata shambani ni mara mbili kuliko bei aliyoipata msimu wa 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini jambo hili lazima watu tuelewe. Msimu wa 21-22 sote sisi tunafahamu, tumeishi na wakulima. Mkulima aliyeenda shambani kulima eka moja ya mahindi alitumia shilingi 300,000 kwa ajili ya mbolea ya kupandia. Alitumia shilingi 240,000 kwa ajili ya mbolea ya kukuzia. Alitumia shilingi 60,000 kununua mbegu. Alitumia shilingi 60,000 kulimia. Alitumia wastani wa 40,000 kupandia na kupiga aro. Mnataraji cost of production ilikuwa shilingi 720,000. Tuna expect kitu gani? Kwamba auze. Sisi serikali NFRA tumenunua mahindi kwa wastani wa shilingi 700 na 800. Haya tunayoyauza kwa 700 na 800 tuna subsidize as a government. Lakini ni ukweli wote tunafahamu kwenye commodity trading, Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba hili niliseme kwa heshima kabisa. Mkulima anayelima Nzega au anayelima Mbarali hutarajii ndio afikishe zao nani soko la Dar es Salaam. Lazima kuna intermediary. Ni jukumu letu kuviwezesha vyama vya ushirika viwe central aggregating, na ndio hatua ambayo serikali inachukua. Ndicho tunachokifanya. Na nataka niwaambieni ukweli, there is no way tutaondoa intermediaries. Tunachotakiwa kukiangalia, kama bei ya mlaji imeongezeka kwa 100% kwa mkulima aliyoko shambani, ka benefit asilimia ngapi kutoka kwenye ile 100%? Hii ndio la msingi. Sasa hivi Esther katolea mfano Tarime. Serikali imefanya nini? Tumevi-unlock vyama vyote vya kahawa, Vya pamba, vya tumbaku, vyote tumevipa mandate mbili, kuaggregate cereals na kuaggregate mazao yao ya biashara yanayoitwa, kwa sababu the biggest business itakuwa chakula. There is no way tutakimbia kwenye huu ukweli. Ni lazima sisi kama serikali na sisi kama wabunge ni lazima tumprotect mkulima, lakini hatuwezi kumprotect mkulima bila kufanya proper investment kwenye infrastructure. Serikali imetoa fedha mwaka huu inajenga maghala 70, tuna revive masoko ya Tarime, tuna revive soko la Ngara, tuna revive soko la Ngara, tuna revive.
Nimekuongezea sekunde 40, endelea Mheshimiwa wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Hakuna njia tutamuondoa mfanyabiashara kwenye mazao. Hakuna.
Taarifa.
Hamna taarifa sasa, endelea Mheshimiwa Bashe.
Namalizia tu. Hakuna njia tutamuondoa mfanyabiashara kwenye mazao, na hakuna njia tutakwepa forces za demand and supply kwenye soko. Bungeni hapa tulilazimisha serikali kwenye korosho, tumeenda kuwatia hasara wakulima. Bungeni hapa tulilazimisha serikali kuintervene kwenye pamba, tukatoa 1200 ambayo haiko sokoni. Leo tuna struggle na matatizo ya pamba. It was this parliament iliyoifikisha serikali kununua pamba kwa 1200 ambayo haipo sokoni. Aliyepata hasara alikuwa ni mkulima. We will never allow this. Never government intervention kudisturb soko. Tutapunguza gharama za ununuzi, tutapunguza gharama za uzalishaji, na hiyo ndio best practice. Tutaongeza tija, tutaongeza kupunguza gharama za production ili mkulima azalishe kwa gharama ndogo, auze anakotaka. Asanteni.